Nina maswali kama mawili au matatu, lakini nitayafupisha kwa haraka haraka. Swali la kwanza ni mtu aniambia nimuulizie, asema yeye kwenye chumba chake pale kuna maframe zile za Qur'an.
Kuna ma?
Basi akivaa nguo pale huwa bwanake amtukana, mwambia wewe uheshimu Qur'ani kwa pale kwa ukuta, na wewe wavaa nguo pale ni dhambi, ile Qur'ani haistahiki kwa vile. Ama pengine pale chumbani kuna TV yasoma Qur'an ama tepu na iko wavaa nguo pale chumbani, amwambia hii ni makosa katika sheria ya Kiislamu. Sasa Sheikh Nasir, nataka utuelezee kweli ni makosa ama si makosa, hilo la kwanza.
Masala mengine, mtu anavaa nguo kwenye TV, TV ile yafanya kazi, we yavaa nguo maanake iko uchi uchi hapo. Ushanielewa?
Naam.
Au kwenye Qur'ani avaa nguo pahali palipo na Qur'ani, azionyesha Qur'ani maanake misahafu uchi wake. Ushaona? Akaambiwa kwamba hiyo ni haramu. Masala ya uzushi yasiyokuwa na maana yoyote. Masala ya uzushi yasiyokuwa na maana yoyote.
Uzushi.
Mwanadamu ameambiwa ajifite asionekane ni mtu. Aura yake isionekane ni nani? Ni mwanadamu. Sio picha zinazotokea katika TV hazioni wala hazitambui. Ushaona? Misahafu iliyokaa kwenye meza haioni wala Haitambui.
haitambui.
Unaelewa? Kwa hiyo masala ya uzushi hayo ambayo aliyasikia ndugu yetu dada yetu Gumuza kwamba itakuwa haifai, si maneno ya kweli. La, yule anayesema kwamba ni maneno ya kweli basi alete ushahidi, na ushahidi hawezi kuwa ila katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.